Mimi ninasihi wakazi wote wa Bungoma, tarehe 26 tutoke na kila mtu tumkaribishe kijana wetu nyumbani. Ningalipenda kuambia timu ya Kenya Kwanza kiongozwa na Spika Wetangula, Gavana Lusaka, Waluke na wenzao, kitu wanatakana kuwa wanatufanyia. Kuna MOU Wetangula alisign kutengeneza barabara Western yote. Watuambie hiyo MOU imefika wapi? Weta akatuambia akiwa namba 3, Ruto akiwa rais, watoto wetu hawatakuwa wanakimbia mbio. Kama ni kuenda Kiganjo, lori itakuwa inatembea Western. Watuambie hiyo lori imetembea wapi? Hayo ndio majibu tunataka. Sio Weta kwenda kukuambia Ruto ati kuna gorofa inajengwa, building inajengwa ya gorofa 24. Ati ukisimama hapo unaona Tororo, ukipinduka unaona Sugoi na Kisumu. Ukiwa una njaa, ukisimama hapo unashiba. Ikiwa mtoto amefukuzwa karo, ukisimama hapo unapata karo. Hayo ndio mambo sisi tunataka tuulize Weta na timu yake. Wao wamesema watasimama 2032. Tunawatakia kila laheri na fanaka. Lakini mtu ambaye ako tayari 2027 ni nani? Sifuna. Basi sisi tutasimama na huyo. Kuna nabii anaitwa Samuel. Alipoenda kwa Jesse kubariki mtu ambaye atakuwa kiongozi. Jesse ana watoto kama Weta, ana watoto kama Waluke, ana watoto kama Lusaka, ana watoto kama Musalia. Lakini mafuta yamekataa kutoka. Sasa Jesse ameuliza, una mtoto mwingine? Huyo mtoto ni nani? Sifuna. Ndiye anachunga ng'ombe, ndiye analetwa. Hayo ni mambo ya Mungu. Huwezi kupishana na mambo ya Mungu.